Mama nikagu.
Haya. Wanabunge hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ndio naitwa Nuru Okanga na mimi nataka kushukuru sana Agnes Kagure kwa sababu niko na sababu zangu za kutoa. Mimi kama Nuru Okanga, hii timu tulianza hapa na bunge haipigi siasa peke yake. Tuko na talent tunalea. Hawa vijana wamekosa support. Tumekuwa tukihangaika tukiuliza hawa players ndio wanapanda wanaenda pale juu, hawana viatu, uniform ni pea moja, watatoa wapi uniform? But mimi nataka nishukuru mama kutokea na kusupport timu yetu hapa kwa bunge. Na mimi kama Nuru Okanga napenda viongozi wale ambao wana support talent kama mama Agnes Kagure.
Kama huyu.
Na mimi nataka niambie mama Agnes Kagure, wewe ni mtu ambao uko na pesa na wewe ni bilionea, si milionea. Nataka nikuombe jambo moja, kwa sababu hii timu inaenda juu na tunakuanga na challenge ya fare. Tubaie basi tuletee hapa, na inaandikwa hapo Agnes Kagure, si ndio? Kwa sababu hii timu ya Jacaranda ndio inaenda kucompete pale juu na FC Leopard, Gor Mahia, Tusker na timu zingine za kutoka kule magharibi. So Bwana Ken, mimi kama Nuru Okanga, si mambo na siasa. Siasa tuweke kando, tuangalie mtu manifesto yake na tuangalie anafanya nini.
Ndio huyo mama huyo.
Tuko na viongozi wengi wale ambao wako na pesa, wanaonanga hii bunge wendazimu ndio wanatoka kwa hii bunge, lakini Agnes Kagure amesema bunge ya Jacaranda si ya wendazimu.
Huyu mama anafanya. Huyu si wazimu.
Ile timu ya ile mahali Jacaranda wako, tuko na player hapa na wanacheza mechi.
Kali sana.
Sasa coming 2027, huyu mama Agnes Kagure, kwa utafiti yangu, akianza hivi na ashike na aendelee,
Yes, mama. Chukua. Chukua. Chukua.
Kabisa.
mimi kama Nuru Okanga ambaye ni adui wa Sakaja, naambia Sakaja one term.
Kabisa. One time.
Sakaja, Sakaja.
One time. One time.
So mama akiendelea hivi, na mimi Nuru Okanga nitafikiria hapo mbele nione kama nitasapoti mama Agnes Kagure, na sina doubt ya kusema hivyo kwa sababu saa hii nishasema na niko join hapa, tutapambana hapo, tupambane tuone hapo kwa table kuna nini, kwa sababu sisi kama wanabunge tunapenda support, si ndio?
Yes. Yes.
Na mama ametuletea support. Si mwenye amekuja kwa nyumba ndio wako, mwenye ako nje ni wako kweli, mwenye ako ndani ndio. Na mimi naomba mama Agnes ushikilie hapo, usapoti hawa vijana. Saa zingine kukula ni shida. Enda pale kwa kampuni, nunua maunga bandili karibu 20, weka hapo kwa nyumba. Mchele gunia 20, weka hapo. Omena gorogoro mbili, kwa sababu wamechanganyikana Wajaluo na Waluhya, tunapenda omena, weka hapo. Alafu waandikie hawa players nyama kwa wiki mara moja. And then, Mr. Ken, I rest my case.
Yes. Thank you.
Thank you very much. God bless you.
Thank you, Mr. Nuru.
And God bless Mama Agnes Kagure.
Bunge power. Haya, tunajua sisi sote kwamba boma yetu ni wapi? Ni Nairobi. Na boma inalindwa na nani? Boma inalindwa na nani? Haya, tumejaribu wazee wangoje boma waenda watafute huko kazi huko huko ng'ambo huko. Boma ilindwe na nani? Boma ilindwe na nani? Sina mengi, tutarudi mambo bado.
Asante sana.
Mimi ni mzee wa mbunge. Jambo la kwanza, nimeona tofauti sana ambayo nataka kuwauliza, nani kama mama? Kama sio mama ni mama.
Mambo Mbaya.
Nataka kuambia kwamba kama vile Kagure amefanya hiyo, inaonyesha kwamba ndio next governor wa hii area. Wale ambayo wako sasa, mimi sitaki niongee mambo mengi, Sakaja, ndugu yangu, tunakupenda, lakini elekea Mount Elgon, hakuna ubaya, hatuna chuki na Mungu akubariki.
Ningependa kuomba madhe kwa sababu kuomba ishangi, si ndio? Mtu akipata gari anaomba tena apate ndege, si ndio? Kwa hivyo mimi ningependa kuomba madhe ya kwamba kwa hii timu yetu ya Jacaranda tuko na clubhouse. Tuko na vijana hapa wenye hawana mahali pa kuishi, na tuliwachukua tumewarendishia nyumba hapa, wanaishi kwa clubhouse. Na hii bunge ndio inaangalia venye hao vijana huwa wanakula kwa hiyo nyumba, na hao ndio vijana wenye wanaua wanaangalia venye hiyo rent inalipwa. Ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo mimi ningeomba madhe, ndio umetusaidia, tumeshukuru mahali umefika, lakini usifike mwisho. Si ni ukweli?
Anyoshe mkono kabisa.
Baada ya nyoshe tu mkono, akipata kitu yake kidogo anaweza fanyia vijana shopping pale ndani. Si ni ukweli? Jumadhe ni mtu ambaye anaweza. Si ni ukweli? Umejua sisi hatutembeagi na watu bonoko. Si ni ukweli? Na ukiona mtu anaanza kusupport Bunge FC, anajua Bunge FC, mtu mwenye ana support Bunge FC ni mtu ambaye ako na future.
Ameona akona future.
Si ni ukweli? Kwa hivyo tunaomba madhe, unaweza simama tu na sisi, bado tuko na rent pale na tuko na vijana wenye wanaishi pale ndani huwa wanakula, na pia tuko na ligi yenye huwa tunaenda away, games zingine tunacheza home. Na kuenda away tuko na fan base kubwa, huwa tunatumia transport, players wanatumia transport, saa zingine wanatoka hapo wanaenda kucheza Kasarani. Na hiyo transport ni challenge kwetu, si ni kweli? Kwa hivyo tunaomba madhe baada azidi tu kusimama na sisi, na najua kiongozi wake ako hapa, Bwana Ben, kuja kidogo usalimie wananchi ndio tufunge hii kikao tafadhali.